What's up, good people? It's your boy Conley and Baggy on Compass 254. Mzee, niambie mzee.
Yeah. Ah, niko poa, niko poa. Wewe naona uko aje?
Na niko safi. Compass inatupeleka wapi leo?
Inatupeleka iliangalia umeshiba mzee. Eh? Ah, nini?
Korish bwana.
Huyu best yako unajuaga nimeona wameleta na noma na Ofweneke. Huyu best yako, unajua upendo huyu jamaa sana Obinna. Na ni kwamba huyu jamaa yuko na kiburi Pro Max.
Leta kamera, welcome. Hiyo mpango mnapanga hapa na bouncer yako mimi hamtafanya kwa show yangu.
No, no, Chief, sit down.
You cannot command me on my show.
Ofweneke, this is disrespectful. Yeah, you can't just sprinkle water on me. You're my brother, but this is wrong.
Okay.
Okay? So either you say sorry, ama uendelee na interview yako. Which one do you prefer?
I'm not saying sorry.
Cool. It was an honor coming here. Thank you very much, but you can see Ofweneke amenimwagia maji. I'm actually really offended. That is childish of you.
Okay.
Could do better.
Okay.
Steve K, si uendelee alafu ubonge juu ya Wanyola, si ndio?
Bro, tutulie tu tumalize. Cheki. Si maji inatokea.
Bro, what
Songa hapa Steve K. Steve K, songa hapa. Songa, songa, songa. Haya. So you have
Anakuanga mtu fiti, lakini hiyo clip ambayo nimeangalia, mimi haikunimekia sense. Sasa maji peke yake utatokaje na maji shwari?
Unajua tena
Na hata si maji mingi, ni kidogo tu imenaniwa hapa tu.
Na tena hiyo ni kiburi. Unajua nani alianza ufala?
Yeah.
Yeah. Unaita bodyguard wako abebe huyu jamaa amwenye na kuhost ampeleke nje. Unaona tu unakalia kwa kiti ya huyu jamaa na ni show yake.
Na kumbuke ni show yake. Hiyo inamaanisha.
Alafu sasa wewe tena unaanza kuika leta Obinna TV, unaanza kuleta yani ama ni wivu. Unajua pia wivu pia.
Najua hata sometimes unaweza kumharibia jamaa kazi. Na hiyo tu ujinga. Unaharibia mtu kazi. Mtu nimekuhost. Mimi ndo nakuhost, sio wewe unanihost.
Watu wanajua uko na Obinna TV.
Not unless kama tunapiga mastori tu ndo unaweza kuniuliza maswali nikakujibu, lakini kama tu na kuhost, wewe ni guest wangu.
Mimi naona unajua kuna vitu zingine we should learn to listen na tukue very keen. Huyu jamaa inakaa ni mtu pia na roho mbaya.
Oga.
Oga Obinna.
Oga at the top.
Kwa sababu wewe ndio umeanza ufala na mimi nika retaliate na ufala yangu, alafu una jam.
Mimi sidhani ako na roho mbaya, nadhani ako na utoto. Hiyo utoto kidogo imekuwa Pro Max. Anatakana kidogo awe mtu mzima, maji tu.
Maji. Kumwagiwa tu maji.
Mnazungumza na mnaendelea tu, cause wewe ndio umeanza, sio mimi. Sio mbona mimi nikifanya unasikia uchungu. Na ni maji tu, hata mwenzake si amemwambia we keti tu, maji, maji tu peke yake.
Mimi nakwambia tena kitu ingine, hauwezi ambia mtu apologize na hiyo ni live.
Amesisemi hata alifanya vizuri juu mimi ningemwona ni mjinga. Yeye alikataa, Ofweneke alikataa, which is good.
Hii ni kuone hii, yani wewe unaona uko na power kuliko hao wasanii wengine.
Siwezi. Yaani unakuja kwa show yangu tena unanifanyia madharau tena unaniambia mimi ni apologize aje?
Madharau.
Siwezi. Nenda mahali unataka. Ukitaka usije hata kwa nani yangu, sio lazima. Nani Ofweneke kuna numbers?
Mimi nakwambia huyu jamaa kiburi na roho mbaya. Ofweneke anaitisha mic apatie huyo hata bodyguard abonge.
Hataki. Kaambia amemuona.
Atu kazi yake si mic. Kwe.
Ndio mimi nasema ukiangalia Baggy kwa hii story, si hata ana roho mbaya, ni utoto. Haja grow up.
Na kiburi Pro Max.
Kiburi.
Na hizi vitu mbili zinakwanga noma sana, downfall yake inakwanga zi.
Mpaka Steve K anasema, "Ah, wewe bwana, maji tu, maji, leta hiyo maji pia tujimo juu ni kitu ya utoto, ni kitu hata hufai kujam." Lakini wewe una insist, lakini kitu mbaya zaidi unaambia mwenye amekuhost ati apologize mbele ya live.
Na tena Ayo, mi siwezi fanya. Na tena baki, kama hata ulisikia deep down kwa roho yako ulisikia vibaya, wakati tumemaliza show ungeniita kando, bro wenyewe, umemwagia maji vile bana, sikufurahi bwana.
Ah, just act at it's no, like it's normal, eh?
Yes,
Yani it's nothing, eh?
namaliza wakati mshamaliza show yenu, enda nyuma pale muzungumze. Hata pia atakuwa willing kuambia, sorry bro, kama nilikosea bana, sikujua, mi niliona ni matani tu.
Lakini sasa si pia we sasa hebu haya sasa ni wewe ndio Obinna, manze bro, niongeleshe vile utapiga, unaweza piga nini, unasema ume feel offended.
Sasa life.
Sasa nataka, yani nataka niseme sorry behind the
Bro, mi nimefeel offended bana. Mi please apologize bana. Huwezi kunimwagia maji namna hiyo. Hiyo inakuwa disrespectful.
Sasa mimi ni Ofweneke. Na wewe unajua unanibeba mbele ya live TV. Unahitaji bodyguard wako ananibeba hivyo juu. Unajua pia ni madharau.
Ndio, lakini bana mi sawa basi, wewe anza juu mi umenifanyia makosa, mi na feel cool, umeni disrespect.
Pia wewe apologize. Two wrongs.
Sijafurahi.
Okay, two wrongs cannot make a right. Umeita bodyguard amenikari nje. Mimi nimekumwagia maji. So draw.
Draw.
Yes.
Kabati kabati.
Alafu
Hebu viewers wa comment down the section. Pia nao tunaomba tupatie ushauri wao pia.
kwa sababu na hii ni kitu tuliongelea juzi about story ya ye na demo wa Facebook wakisema mtu wa Mulamwah nini anafanana na ule jamaa.
Lakini hiyo si nikuelezea bagi.
Unaona?
Wao walichukua kutoka somewhere, si wao walisema. Hiyo hapo naweza kwa nani?
Lakini beef hapana
Okay, hata kama demo wa Facebook na nani na inaitwaje Mulamwah wako na beef yao ni sawa, lakini yeye hawezi kumnanio juu yeye hakuandika.
Mulamwah.
Unajua kama ingekuwa nimeandika ni kama mimi tu ile hapo nimesikia kwa pod fulani nilete hapa.
Unaona hizi ma breakfast show za Citizen TV ama politicians wakikuwa nahojiwa and then ucomment kitu mbaya, they don't read it. They don't. Lakini sasa wewe kadem ka FB hapana.
Unajua ni tofauti hii au ni pod.
Unaona sasa Mulamwah amejaa mpaka saa hii. Ndio hiyo sentiment.
Niliona video nyingine anasema yeye nani ana beef na nani yule mtu ambaye yuko naye ndo ako na shida. Niliona si juzi, I think juzi jana.
Usicheze na watu hao, watu wafupi na kichwa su. Anasema tu ndio watu, lakini alimu unblock. Uliona hiyo video?
Alimwamblock, akasema yeye ana shida. Ilikuwa ni nini alikuwa akisema?
Wewe unaona hiyo video? Wacha kutetea huu mtu.
Si alikuwa na tumbili akiongea hivyo.
Mimi wacha nikwambie tu kweli, silikingi majamaa wako na pride. Jamaa yuko na pride ni mtu hata anaweza kudharau mbele ya wife yako. Ushasikia?
Hayo tu vile ako na utoto, mtoto ndo kidogo iko level nyingine tofauti.
Kwa sababu hiyo acting yao ina speak a lot. Na tena imewa portray image yenye watu wako wanajua. So watu wamejua true colors zake vile zi.
Ile ya kwanza nilimtetea, lakini this time hii amechemsha naye.
So na ulimtetea. Na sasa tena hii tena noma.
Hiyo naye. Niyo na amechemsha.
Angalia mtu kama BN. Unajua mimi naonanga BN ni mtu mfit sana.
Hata nyasi, anaitwaje Nyashinski?
Nyashinski ye ni watu wafiti, yani ni watu huwezi pata kwa hizi ma utoi utoi. Unasikia? Ni watu machua.
So ni miaka yao unaona imesonga pia.
Tena okay. Kuna behaviors zingine ukishakuwa na brand haufai kufanya. Utaka yani we ni mtu mshabadu sana, mtu pathetic yani, eh?
Sometimes pia do ikiwa inaingia nyingi, sometimes pia inakukospa kwa makini, inakuvuruga. Sasa hiyo ndio inakuwa downfall yako sasa. Juu do pia inakukoroga. Sasa hiyo nani pride inaanza kuingia ndani.
Hiyo ni package ya pesa. Package ya pesa, kitu ya kwanza inakuja na kiburi.
Sometimes inakuja na kiburi.
Inakuja na kiburi.
So usipochunga mzee inakuharibia.
Na itakuangusha pia.
Itakuangusha. Ni haraka sana kwenda juu na ni haraka sana kwenda chini.
Itakuangusha. Na ukianza kuanguka chini, kila kitu utakuwa na kanyage na inaporomoka, inaporomoka.
Hata isitoshe bagi, hata nimekosea. Ku build naniyo brand ina take time sana, inaweza chukua hata miaka. Lakini kuivunja friend, sekunde tu, hata si sekunde tu, sekunde tu jina ishaharibika.
Hata siku moja. Kikibe style. O, YouTube yake kwangariang.
Unaona? Sekunde tu unalala ukiamka kwangwaria.
TikTok kwangariang. Vitu zimeharibika. Juu kuna vitu zingine unaangalia mtu vile anajibeba. First of all, how can you tell the person who is hosting you to apologize on a live?
How?
How? Na wewe ndio umeanza utoi. Hiyo anadharau.
Juu hata ile kubeba kuita bodyguard, kubeba ule nanio Dr. Ofweneke, hiyo ni dharau.
It's wrong. It's wrong, man.
Sasa unaona walijaribu kuificha ficha kidogo ile nini, kamuita huyo jamaa, lakini hakufurahi. Unaona, na hakureact.
Bado ana vitu zingine.
Mimi naona ni toi tu.
Just be a nice gentleman. Wacha kujifanya ati wewe ni mdeadly. Just be you. Just kuwa tu mtu polite.
Pole tu.
Haita cost gharama yoyote.
Maisha haitaki kiburi. Ukianza kiburi tu vitu utaona zinaanza kwenda sekemnege.
Na tena ama mawakazi wake wanapitia. Mawakazi wake wanapitia.
Sidhani, I think anatreat tu vizuri tu.
I doubt.
Kama kuwalipa analipa tu fiti. Sidhani kama kuna shida yoyote.
Kuna tofauti.
Ni ile tu utoto tu ndo ako nayo.
Kuna tofauti hapa, kuna vitu mbili. Malipo na vile unawatreat. You can be treating people trash, like trash, but unawalipa. Ushasikia?
Mimi naona anatreat tu vizuri baki.
Unaona wapi na unaona kwa TV hapo kwa Ofweneke? Wewe acha kutetea huyu mtu.
Na kweli mimi naona.
Wewe unaona wapi na haya? Iko siku tena akawaletea noma, sijui alifanya nini. Kwa hiyo show tu yake. Sijui cameraman alidu nini.
Anasemanga yeye akiona kitu anasema hapo hapo than kwa roho kuambia nani wache address hapo hapo.
Ufala, wewe anaambia nani hapo hapo?
Amalize hiyo story.
Unaambia nani hapo hapo? Listen, Conley. Kitu kama ni mbaya, ni mbaya. Usiwe Mkenya wa kuficha. Huyu mtu si mzuri. Demo Facebook alienda wapi?
Si alikuwa anataka create brand yake pia tofauti ya kivyake.
What is the reason behind it?
Unajua ukigrow pia nayo unataka kufanya vitu zako peke yako.
I think tuta investigate by kesho tuone what happened between ye
I think itakuwa better.
juu me I'm like kitu kama ni mbaya, huyu jamaa ni mbaya. If at all paka ati bodyguard anataka kupewa mic ati kweni yeye, hiyo si kazi yake. Kazi yake si mic.
Unaona hapa, unaona from kumbeba Dr. Ofweneke kuja paka kwa hiyo amefanya ni makosa. Makosa sana. Hiyo unanidhalilisha kwa show yangu. Hiyo hata pia mimi nimeona haikunifurahisha.
Can you imagine?
Cause hiyo inaleta hiyo kiburi inside.
Huyu mtu anaweza hata chapa bodyguard kofi mbele ya watu. But tumeona hii. But there's more to come. Unajua shetani ni mbaya. There is more to come.
Acha tuone.
There is more to come. Hii tu ni ya kwa juu you cannot walk out.
Acha nione sasa, ya kwanza.
Na nyinyi mabeste mpaka unaacha sasa ule mtu umemleta unamwacha hapo ati unaenda.
Sasa mara ya kwanza, hii ni mara ya pili.
Why man?
Tutasemaje mara ya kwanza tumekutetea, tumesema at least hiyo ilikuwa si fair. Second time.
Na ingine inakuja. Ingine inakam.
Well, okay.
Ubeste yako.
Huyu best yako.
Wacha viewers pia wa comment kwa comment section hapo tusikie maoni yao pia watasemaje.
Ai,
Yeah. So basi kibwagizo cha mwisho basi tufunge juu naona time imeenda sana. Eh?
Kibwagizo ni usiwahi kudhalilisha mtu nyumbani mwake. Hata dogi imetushinda. Unajua dogi haiwezi kuletea noma kwako.
Itatulia.
Ita kiogopa.
Ingia kwa territory yake.
Utakimbia.
So viewers, thanks for watching. You can subscribe, like, share, and comment. Until next time, God willing, peace out.
Yeah.
Rouse. Bye bye.